Tumefika. Huwa nasema ni vizuri kila wakati kunakili, maana kuna siku utatumwa. Haleluya. Kuna wakati moja nilipata shida sana ya kibiashara, na katika jumbe zangu Mungu akinena huwa naandika kwa kitabu na ninaweka, na ni kitambo. Wakati moja tu usiku nikakumbushwa kitabu yangu ambayo nilikuwa nimeandika, nimemaliza, nimeiweka. Na baada ya kukumbushwa nilienda nikachukua kile kitabu na kufungua tu, nilifungua mahali nilikuwa nimeweka agano na Mungu ya kuwa nitasimama na kazi yake. So wakati huo nilikuwa nimeona sasa kulingana na biashara na vile mambo iko, Mungu atajitetea upande wake, mimi wacha nijaribu kutetea upande wangu. Haleluya. Lakini nilipokumbushwa mahali pale katika nilikuwa nimeandika tu, acha nikwambie, ilibidi nirudi kutenda vile ninafaa kutenda, na nilipochukua hiyo hatua mambo yangu yakarudi sawa. Haleluya. Sasa kama singekuwa nimeandika mahali, ningekumbushwa na nini? Na mwanadamu ni mtu wa kusahau. Haleluya. Ningependa tuingie katika ujumbe wa siku ya leo. Kichwa chake ni God's people ama people of God. Haleluya. Last Sunday tulikuwa na ujumbe ambao nitauliza swali. Haleluya. Sasa pastor amekuwa pastor wa maswali. Naomba unishikie hii mic. Last Sunday ukishika hiyo mic tuliongea ujumbe gani?
Why salvation?
Oh, ilikuwa why salvation. Okay. Patia Pastor Moses. Tuliguzia mambo gani?
Ni jinsi gani ya kuwa katika wokovu
Tukasema moja ni kama gani?
kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Yeah.
Aya, sasa naona Pastor Joseph anaanza kujikuna kichwa. Kabla ajikune atarudi kwa kitabu yake, patiana pale.
Tulijifunza kuhusu why salvation, and the purpose of salvation is to be joyful and happy.
Amen. The purpose of salvation is to be joyful and happy. Na ingine moja tu. Kwani Sara mnataka kusema kitu? Oh.
Salvation is to change.
Ni kubadilika. Ni nani mwingine alikuwepo nimuulize? Acha nisiulize wengine. Yale majibu mmenipa, nimeona mlinakili vizuri. Na tulisema salvation iko na mambo kadhaa, na tukawa tumesema mojawapo ya yale yamesemwa. Tukarudi tukasema yani Mungu ako na kusudi na sisi. Haleluya. Na ametuokoa akiwa na kusudi. Hakuna wokovu ambao unaokolewa tu uokolewe tu kae. Haleluya. Wokovu ni Mungu kukuita kwa kusudi lake na mpango wake. Haleluya. Tukazungumzia yote, tukaendelea kitu ambayo ilichukua wana kitu, na tukaendelea tukasema the purpose of man is to glorify God and to enjoy him forever. Haleluya. Kusudi la mwanadamu ni kumfurahia Mungu. Haleluya. Na kumtukuza Mungu milele. Na leo ninaongelea kuhusu God's people, wale watu ambao Mungu amepatia wokovu. Haleluya. Wale watu ambao wameukubali wokovu wa Mungu. Na kuna mahali Kuna vitengo kadhaa katika Biblia Mungu anasema hao ni watu wangu. And I remember this verse katika Malachi, is it Malachi 3 of inasemaga hivi, haiko kwa ujumbe wangu, lakini kuna mahali Mungu anasema hawa ni watu wangu. Naomba tu niruhusu niangalie Malachi 3, Malaki 3, Malaki 3, Malaki 3, sijui ni 3 ama aha. Najaribu kuharakisha sana ili nisije nikachukua muda wako, na nataka tusome Malaki 3 mstari wa 16 inasema, then the people who feared the Lord spoke to one another to the Lord, to one another, and the Lord listened and heard what they said. Then the people who fear the Lord. The beginning of the wisdom is to fear God. Hallelujah. So, and Biblia inasema na wakakusanyika kama vile tumekusanyika hapa leo, na wakaongea, wakazungumza, naye Bwana akasikia akiwa mbinguni. Hallelujah. Na kitabu kikatolewa. Wacha niendelee kusoma niache kukuelezea. In his presence there was written down in a book a record of those who fear the Lord and respect him. Hallelujah. They will be my people. Hallelujah. Akatangaza hao wanaoniogopa na kunicha mimi, wanaoniheshimu. Hallelujah. Hawa watakuwa watu wangu. Na tafsiri zinasema wote ni wangu. They are all be mine. Hallelujah. Yako inasema namna gani?
Nao watakuwa wangu,
Aha, alafu inarudia tena. Nao watakuwa wangu.
asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo.
Aha. Amen. Yako inasema namna gani?
They shall be mine.
They shall be mine.
Mine.
Aha. All. Aha.
Says the Lord of hosts.
Amen. Yako inasema namna gani? Hata kama ni Kiswahili. Nao watakuwa wangu. Hallelujah. So Mungu anapenda kuwa na watu wake na kundi lake, na liko, si ati aliko, na lina exist. Hallelujah. Na hao kundi lake ni mimi na wewe. Hallelujah. Na kwa hivyo usijione wakati mwingine ni kama umetoka katika utukufu wa Mungu na Mungu amekuacha, sasa wewe unakuwa sio mtu wa Mungu tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuingie katika Second Chronicle, Mambo ya Nyakati wa Pili, mstari wa 7:14. Tuone vile Mungu anaambia hao watu wake, vile ananena na hao watu wake. Second Chronicles.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Amen. Amen. Fungua NLT. Ikiwa watu wangu, ikiwa watu watafanya nini?
Watajinyenyekeza.
Ya kwanza, they will humble. Ya pili, si tunasoma wote pamoja. Mama Gift, ikiwa watu wangu 7 verses 14, Second Chronicle.
If they pray to me and respect and repent and turn away from the evil.
Amen. If will
They
Will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and I will forgive their sins and restore their land.
Amen. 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 If my people. Hallelujah. Naomba uketi. My people. Sasa hapa tunaongelea watu ambao wamemkubali Yesu. Haleluya. Watu ambao wameingia katika wokovu. Pale kitambo ilikuwa inaongelea Israeli. Haleluya. Peke yao. Haleluya. The Jews. Lakini sasa wokovu ulifikia mpaka mataifa. Haleluya. Na katika kumpata Yesu na kumkubalia Yesu awe mwokozi wa maisha yako, leo hii uko na wokovu. Kwa hivyo wewe ni mtu wa Mungu. Haleluya. Na sio tu mtu wa Mungu, ni yule ambaye anaitanishwa na jina la Mungu. Hapo mbele kuna vile who are called by my name. Haleluya. Kwa hivyo sio wote watu wa Mungu ambao pia wameitanishwa na jina la Mungu. Haleluya. Wakati unampokea Yesu, anaingia ndani yako na wewe unaingia ndani yake, mnakuwa kitu kimoja. Na ndiyo na maana napenda wimbo huu unaosema, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja
Na wewe
katika
safari yangu tatembea na wewe.
Bwana u sehemu. Haleluya. Kwa hivyo wewe na Mungu, wewe na Bwana Yesu hamwezi achana. Haleluya. Hamwezi achana. Ushamkubali, ushamkiri, ushatangaza yeye ni Bwana. Haleluya. Lakini sasa Mungu anasema hao watu wangu kuna mambo mane nataka wafanye. Haleluya. Na haya mambo mane, haleluya, ndio tunaongelewa katika hiyo Second Chronicle kwamba wanyenyekee. Mtu anapoambiwa nyenyekea, na jingine naambiwa acha kiburi. Haleluya. Maana Biblia inasema katika Proverbs, kiburi hutangulia anguko. Haleluya. Ni escort ya anguko. Ukiona mtu akona kiburi sana, nyuma yake mgonjwa akipita, mwanguko ukimfuata nyuma, na baadaye utamuona akianguka. Haleluya. Na kwa hivyo Mungu hataki kuona watu wake wakianguka. Na ndio nasema hao watu wangu walioitwa kwa jina langu wakikubali wanyenyekee. Haleluya. Katika Isaia 66 anasema ya kwamba mahali mimi ninaweza kaa ni moyo uliobondeka bondeka, moyo uliovunjika mbele yangu. Haleluya. Haleluya. Katika Luka inasema jiwe ambalo, haleluya, liliwaangukia, ambalo ndilo jiwe Yesu, na kugusia na siaga. Haleluya. Zile lile sio lile unaangukia na kuvunjika vunjika, ni kugusiaga. Haleluya. Wapendwa, unyenyekevu. Haleluya. People of God. Mungu anaangalia unyenyekevu kwako. Hawa Watu wa Mungu ni wagani? Kabla niendelee na hiyo, it's the people who that left their culture and everything that is against God. Hallelujah. According to Genesis 12 verse 1, hao watu wa Mungu wameacha tabia za kabila zao, wameacha njia za dunia na vile watu wanavyoishi, na wamekubali kuwa kama Abrahamu katika Mwanzo 12 mstari wake wa kwanza. Haleluya. Abrahamu alipoitwa na Bwana akaambiwa, ewe Abrahamu, sasa toka. Haleluya. Naomba nisomewe. Nani amefika pale?
The Lord said to Abraham,
Naomba usimame.
The Lord said to Abraham,
Chukua hii mic. Tuko kwa mtandao pia, na mnaotusikiliza kwa mtandao mkaweze kubarikiwa sana. Ninanena baraka kwa sababu ya kukubali kusikiliza.
The Lord said to Abraham, "Leave your country, your relatives, and your father's home."
Iko on kweli? Iko on.
The Lord said to Abraham, "Leave your country, your relatives, and your father's home, and go to the land that I am going to show you. I will give you my descendants, and they will become a great nation. I will bless you and make your name famous, so that you will be a blessing."
Amen. So that you will be a blessing. Hallelujah. So anamwambia toka katika nchi yako.